Hello guys, I'm at this place here. This area is called Panasonic. This used to be called, still is called Panasonic. This is just where you can get your parcel from Nairobi. You see, these are parcels from Nairobi, and this is the station. Yeah, let's proceed. Today I'm heading to No Man's Land. This is where I'm going to show you No Man's Land, how No Man's Land looks like. This is the wall that owned by custom. It's called the Isebania Stadium, and the wall is under construction. Can you see they are trying to make it more beautiful. That divides Kenya and Tanzania, where there is no man's land. So actually I'm taking you to no man's land, and then you see what is there. Is no man's land the no man's land, or what's happening? So let's join. See the motorbike. This area is very busy. This is called Christ Co Worker Fellowship, Crisco. And inside there, there is a school, primary school, Border Hill Academy. The Border Hill Academy is in there. So you can see the pupil from Nyamaraga Primary School, they're stranded here, looking at the stadium inside there. So the situation is just like that. And let's proceed, I show you more. So this looks like a forest, but it's not a forest. It's just that it has not been cleaned. This area here, you see, it's a no man's land. And beside here, this is a Isebania Stadium, where most of the functions are held here. You see? So this is no man's land. So I'm going to explain to you what no man's land, what it really mean. See, let's go. And the motorbike here are moving very fast in a fierce speed. So I'm at no man's land. You can see the moment you reach here, the first thing that you are going to meet first and to learn that this is a no man's land are these stones here. Back in time, we used to come and sit on these stones when you are bored. It's like a Jeevanjee, in Jeevanjee, Nairobi. Yeah? So we used to come here to rest when we had nothing to do. I remember those were days when I was in primary school. So we used to come and rest here. So on these stones here, you can see so many stones. So I'm going to explain to you something you understand what this place really mean. So these were tires that were burnt here. This was smuggling. They were caught by Kenyan police. Then they took them, they burned them here. So you can see. Tunakusikia au sio? Haina noma. So I want to stand here exactly so I should tell you something.
Then we'll move next. So guys, I'm simply at a no man's land. This area is called no man's land simply because it belongs to nobody. This is the land of nobody. This land does not belong to Tanzania, neither belongs to Kenya. You understand? So with the moment you hear no man's land, it doesn't mean the land is free. Yeah. But at this place, I'm not in Kenya, I'm not in Tanzania, I'm in both countries. No, I'm trying to balance what we call the equilibrium. Anything can happen here. You can be arrested. Simply, you can be arrested in this area. From police from Tanzania, police from Kenya, they can arrest you here. But the moment you're doing your business in this area here, you are not going to be taxed. It's a free area. So I will show you the other side where the business is a free business, no tax, no disturbance from Kanjo. I mean, Migori County government officials are not going to disturb you because you're doing the business in this area. Or from Tanzania, you're doing the business in this area. So everything is going to happen right. You understand? So what I'm trying to show you today is that Migori County is sawa.
Unajua mimi ndio mlinzi wa eneo. Bosi,
Niko na washikaji kibao hapa, niko na wana, au sio bwana?
tumechili.
Hao ni wana ambao nataka niongee nao kuhusu ile eneo inaitwa No Man's Land. Inamaanisha nini? Kwa mfano wewe unaelewa nini kuhusu No Man's Land?
No man's land yani ni sehemu ina uhuru, kila mtu unaweza tokea Kenya, unaweza tokea Tanzania, uje upumzike hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Ni sehemu yenye makutano inafanya kila mtu ako na uhuru,
Yeah.
Yeah.
hakuna mtu ananyima watu. Ni sehemu yenye hata sisi wachungaji ng'ombe tunakuja kuchunga sehemu kama hii, sababu sehemu free kila
Ni sehemu free kwa kila kitu.
Safi.
kitu, yaani sehemu iliyokaa na amani, hakuna furugo, tunakaa kwa usalama.
Ndio. Ile eneo unaweza ambia tu ni eneo la Kenya ama ni eneo la Tanzania?
Hili sio eneo la Kenya wala Tanzania, ni la uhuru, yani ni la kila mtu, uwe Mtanzania uwe Mkenya, wote, yani sehemu yako unaweza hausumbuliwi na mtu.
Ni la mtu, yani ni la uhuru. Yeah. Ni sehemu yako au usumbuliwi na mtu yoyote. Ndio.
Hata juzi kati hapa kuna mzungu alitoka Amerika akakuja akafanyia hapa mkutano wake kwa furaha,
Mpaka Wajackoyah iko.
Ndio.
akaondoka na amani.
Ndio.
Tunashukuru Mungu, tena hii sehemu iendelee kukaa hivyo. Kwa majina anaitwa James Merengo
Tunarekodi.
James Merengo, Nyanso, Kehancha.
Nyanso, kwetu ni Kehancha.
Sawa sawa, Kehancha sehemu gani? Kuna Kehancha juu, Kehancha Tarang'anya.
Kehancha Tarang'anya.
Sawa sawa.
Tarang'anya.
Kwa hiyo inafika wapi hapo nisalimie washikaji?
Wewe vinafika tu ni YouTube tu utaingia. YouTube tu na subscribe pale, watu wanaeleza mambo yako. Labda unaweza ongea chochote
Mimi kuongea kuhusiana labda na eneo hili.
eneo hili ya.
Kuongea chochote labda naweza nikachangia, kwa sababu eneo hili unavyoliona jinsi lilivyokaa ni eneo mojawapo kwanza safi sana, linavutia kimazingira, na mojawapo ni eneo ambalo ukitaka kuizungumzia kiuhalisia ni eneo ambalo lina uhuru kwa kila mtu.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yaani lina uhuru kwa kila mtu.
Ndio. Ndio.
Unaweza ukafanya unachojisikia isipokuwa kuleta madhara kwa mtu.
Mshawahi kusumbuliwa na askari wa Kenya ama wa Tanzania eneo hili?
Haiwezekani kukusumbua kwa sababu ni eneo lenye uhuru.
Hakuna.
Ndio. Na ukileta vurugu askari wanaweza kaingilia wa Kenya wa Tanzania.
Ukileta vurugu, swala la kuingilia askari haliwezi wakaingilia, isipokuwa ni mtaji control wenyewe raia waliopo
Kwa hiyo hapa ni serikali wenyewe.
hapa. Hata anayekuwa hapa yoyote yule ni serikali.
Serikali yake.
Anayekuwa hapa hata hapo ulipo una serikali yako, kwa maana hiyo ulipo hapa hamna utawala wowote ule.
Ni kweli. Sasa kwa majina yako labda ni nani vile?
Kwa majina mimi naitwa Paulo Seria Mwita.
Paulo Mwita, nyumbani ni Tanzania ama Kenya?
Sasa mimi nitaka kuzungumzia swala hilo, mimi niko pande mbili, yani mguu mmoja ndani,
Ambao wanasema kwamba mtu akikaa ile eneo hana uraia.
hana uraia, sio Mtanzania.
Hana, yeye sio Mkenya wala sio Mtanzania. Hapo sawa sawa. Nashukuru nilikuwa na rekodi video kuelezea watu kuhusu ile eneo, maanake watu wengi walijui.
Inabidi walifahamu hapa ni no man's land from Sirare border.
No man's land. Border Sirare.
Border Sirare unavyoiona ndio hivyo jinsi imetulia.
Ndio.
Na inavutia.
Ndio. Kwa hiyo labda wale watu wanaofanya biashara pale wanatoza ushuru?
Wale watu wanaofanya biashara pale watozi ushuru kwa sababu ni eneo lenye liko free, hata wewe una uwezo wa kufungua unachojisikia.
Yeah. Oh, lakini unahisi wanafanya angalau wanapatapata.
Fanya biashara unafanya kwa sababu si wapo. Ingekuwa wafanyi biashara wasingekuwepo.
Ni kweli.
Na maana kwamba
Wanafanya nufaika na biashara yao.
wananufaika na biashara, na ndio maana wapo na watazidi kuwepo kwa sababu ni eneo ambalo liko free.
Sawa sawa.
Ndio.
Na usafi nani anafanyaga eneo hili ama liko tu lenyewe?
Usafi kuhusiana na eneo hili ni pale utakuwa unaandaa tamasha lolote lile la kukusanya aina ya watu wowote wale.
Ndio, ndio.
Unaweza kufanya usafi, aidha kama kipindi hicho unavyoona hapa serikali imetoka kujifanyia usafi.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa na matamasha hapa ya wafanyabiashara, walikuwa wanaleta vitu vyao hapa kwenye ajili ya maonyesho.
Ndio.
Imetoka hapo imekuja ameleta mambo ya kimbia kimbia na mambo na mbio mbio,
Oh, riadha ndio.
Sherehe sherehe yani.
sherehe sherehe mpaka zimeisha, ndo naliona liko safi.
Ndio.
Lakini nataka kuangalia kwa nyuma, ndo kama hivyo ninavyokuonyesha, kwa sababu kwa nyuma hamna shughuli zinazofanyika tofauti.
Ndio.
Labda mimi nipende kumalizia kwa sababu mimi nipende kuwakaribisha watu wote kwamba sisi tuko border Sirari, tuko vizuri na tunajivunia kuwa border Sirari, na tunachojivunia ni kwamba mpaka wetu ni wa amani sana, na ni kama unavyoona na uko free na watu wanafanya shughuli zao na amani imetulia, na kama tulipo sisi na amani pia ipo, sababu ni no man's land.
Ndio. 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 Kwa haraka haraka unaweza elekeza wananchi kwa sababu hii inatazamwa na watu mbalimbali, ueleze Kenya ni kwa sababu sisi hapa tunajua, labda unaweza waambia Kenya ni huko na Tanzania ni huko.
Umenielewa?
Upande huu
Kenya ni huku,
Huko ni Kenya,
ni wa Kenya na upande wa huu juu hapa ni
huko ni Kenya na huku ni Tanzania.
ni Tanzania.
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 Sasa kwa hivyo maana yake inaonyesha Kenya iko huko, ukiangalia posti ya mpaka iko huko, ndio ile huko, hiyo ni Tanzania.
Oh, posti. Oh, okay. Nitaenda niwaonyeshe. Tunaweza tembea kidogo tuangalie posti.
Na nyuma ndio hii hapa.
Unaona si hapa hadi tunakula na machapati, tunatembea hadi na misosi kwa mfuko.
Ungenionyesha kwanza
Ngoja nikuonyeshe msosi kwa mfuko. Sasa sisi tuko hadi hapa tunakula sisi misosi tu kwa wingi.
misosi. Yaani hapo uko full packed.
Hapa ni free, yani ni free.
Au sio? Yaani unatembea na begi lako la msosi.
Kila kitu.
Au sio?
Sasa hapo unapoona hiyo posti hiyo, hapa hivi inaonyesha ni upande wa Tanzania.
Hiyo posti. Yaani hapo wanapogawana.
Hapa ndio hasa mpaka unaogawana, inaonyesha Kenya na Tanzania.
Hii ndio inaonyesha Kenya na Tanzania.
Ndio inaonyesha kionyesho kabisa mpaka unafikia hapa. Na ukiangalia upande wa juu tena,
So guys, hapa ni this is Tanzania. Kwa upande wa juu inaonyesha hapa ni Tanzania.
hii sasa ni Tanzania hii.
Ndio.
Sasa na huu upande huu tena hapa inaonyesha ni Kenya. Sasa sasa hii ni Kenya na huu upande sasa inaonyesha Tanzania, maana yake iko huko.
Na hii ni Kenya. Aha. Na hii ilijengwa tarehe, inaonyesha barabara tarehe 12 wa 4 simu April ya mwezi wa 4 sasa.
2 mwezi wa 4 April.
So nashukuru guys. So mmechangia vizuri sana. Nyinyi naona ni wachungaji wa hapa ng'ombe na msumbuliwi na mtu yote.
Tunachunganga ng'ombe, hatusumbuliwi na mtu yoyote,
Sawa sawa.
Labda kikubwa mimi napenda kuwakaribisha mkaribie border Sirari iko
tunachunga kwa amani.
Ndio.
vizuri, wafanyabiashara tunawakaribisha, sehemu iko vizuri.
Asante kaka.
Wageni wowote mkimjisikie mkikuja huku mnapokea kuja na amani.
Tunapokea mtu wa kila jinsia.
Wanasema Kenya nzima au pokote kunapokuwa fujo watu wanakimbiliaga hapa.
Sasa hapa
Hapa hajaitokea shida.
Hujawahi shida yoyote.
hakuna shida, hapa ni amani.
Nashukuru.
Ndio kama unavyopaona hapo sasa fresh.
Asante.
Sawa sawa.
Tunashukuru sana.
Haya.
Sawa sawa. So guys, I'm from talking to these guys here. Very exciting. They were telling me stories about this place. Some of the stories I'm not aware, but they are really aware because this is where they usually come and do cow grazing. You can see these are nomads. You see, in even Bantus, we also have nomads. People, for those people who don't have any idea about the Korean community, these are herders. They have big herds of cows, the cattle rustling as well. So it is part of their lifestyle, and this we know them for that. And as for us, we grew up in the Kuria community, we can tell you we appreciate being part of this society, of this community. And their business run here is a good business. So this is a no man's land, the land that belongs to nobody, but it means, also doesn't mean that it is a free land. That means you can do any kind of crime, any kind of evil, and the government let you free. You are not going to be set free or not going to be left free from doing what you want to do. The government will come and arrest you. Though the business which is done here, it's a free business. No taxi from Kenyan or Tanzania. So guys, let's proceed. I show you exactly what this area really means. So this A small business. These are posters or the signboards. It's the moment you reach here, you know that you are in Tanzania. So you can see these are signboards. So these are business. This, the other side you see, this is Tanzania. The motorbikes are coming from Tanzania, but I'm not going to go to Tanzania. Today what I'm going to do is I'm going to walk through the no man's land so that most of us will learn about no man's land. Talentus, samahani kidogo. Tulia kwanza. Eh? So let's proceed. This is Tanzania. This is a business. A business run here. I'm still in no man's land. So this business here. Ni aje? Poa. Sijui unaweza kubali kuonekana, nauliza watu kuhusu no man's land. Unaweza kuongea chochote?
Alafu namna semi bado.
Unaelewa chochote?
Hapa tupo tu. Hatuna la kusema.
Haina noma. Basi poa, mimi natembea. Haina noma pamoja. So you can see this is the Minister of Education Mpakani Isebania. Are still here. I'm in no man's land. And this no man's land ends. Hey guys, there are things you need to consider the moment you are at Isebania, and especially at this area here, this no man's land. The first thing you need to consider, because the moment you want to go to Tanzania, the first thing you know, I want to advise you, do not go to Tanzania without a passport. These guys will molest you and will mistreat you in the wrong way. So do not go to Tanzania without a passport. In Kenya, you can come to Kenya without a passport and all things will go right, because most of the Tanzanians go to Nairobi, they do shopping, they do all the kind of business, and nobody disturbs them. But in Tanzania, don't dare to go to Tanzania without a passport. And the second thing is, the moment you're here, do not go to anyone when you want to exchange your money. Maybe you are from Kenya and you want to go to Tanzania. Do not go to anyone just to exchange your money, to do bureau currency conversion. Don't do that. There are people here we trust. There are people who are trusted in money exchange, especially. I'm not going to say maybe I'm siding them, but the most of the Somali community guys, these guys are to be trusted. 99% of them are to be trusted. And we have others guys who are also, we can trust them. Let me say 35% of the other guys, they can be trusted as well. Do not go to change the money, the guys who are standing on the road trying to convince you. They will take you all your money and you start crying. The other thing, when you are here, do not go use the shortcuts. Maybe you want to move from Tanzania to Kenya using shortcuts. Something bad is going to happen to you. Again, do not use border borders, because the border borders, the moment they know that you're not on the right track, you don't want to use the shortcuts, these guys are going to direct you to use the shortcuts. The moment they meet the police, they're going to signalize the police, and the police will come and stop you and take your money. They're also not right. No, the thing you're going to do, just have a passport, use the right means to pass. Nothing is going to happen to you. So those are some advice I've decided to tell you, so that you're not going to be affected the moment you are at Isebania. Yeah, especially maybe you're going to Tanzania, it's going to be more worse. So guys, take care of yourself. The moment you're here, you have also the right people you're going to meet, so that your safari will be, you'll be safe. To be on the safer side, do what I've just advised you. Thank you. See ya. So guys, for today, thank you. I appreciate. Till next time, one love. Thank you.